Sasa mimi na maneno mawili nataka kuzungumza na maharusi. Niseme nisiseme? Nataka mniruhusu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Siku moja kabla ya leo, Jose alikuja ofisini kwetu. Tulikuwa tukizungumza juu ya ndoa yake. Aliniambia neno moja kwamba mimi ndoa yangu haitokuwa na shida kwa sababu bi harusi tunafahamiana kwa muda mrefu. Mimi nilimwambia neno moja tu Jose. Jose, kibarua ni kibarua na ajira ni ajira. Hata kama ulikuwa kibarua kwa miaka mingi, unakwenda kuajiriwa. Kwa hiyo ndoa ni ajira. Wewe ni mfanyakazi mpya tena, sio yule Jose wa zamani aliyekuwa bachelor. Kama mnaungana na mimi nipigeni makofi. Kwa hiyo unaenda kuanza upya, unaenda kuanza moja. Hongera kwa kumjua kwa muda mrefu, lakini ndoa ni ndoa brother. La pili, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kuna usemi unasema walio wengi ndani ya ndoa wanataka, walio wengi nje ya ndoa wanataka kuingia. Jose, umetamani kuingia kwenye ndoa, ila naomba nikutoe hofu. Ukiona mtu anataka kutoka ndani ya ndoa, alikurupuka. Na si kukurupuka tu, bali alitegemea mazuri tu kwenye ndoa. Ndoa ni utamu usiozidi uchungu, ni uchungu usiozidi utamu, kati kwa kati. Mwanandoa imara ni yule ambaye anaweza kuvumilia mikiki mikiki ya ndoa. Huyo ndio mwanandoa. Sio, unanielewa ndugu yangu? Kanisani wakati mnafungishwa ndoa, kuna neno mliambiwa, mnaenda kuwa mwili mmoja. Tafsiri ya neno kuwa mwili mmoja si kuongozana tu, bali wewe unakwenda kuziba udhaifu wa mwenzio. Yaani ukigundua mkeo ana tatizo, ndio maana umemuoa, ili kwenda kuziba lile tatizo lisionekane kwa wengine. Ukigundua mumeo ana udhaifu, ndio maana kakuoa, ili ufunike ule udhaifu usionekane kwa wengine. Si tumeelewana? Mambo mengi muda mchache, naomba niishie hapa.